Muulizaji anasema kijana mgonjwa, ugonjwa wake hauna dawa na hautarajiwi kupona, hawezi kufunga na hana pesa. Mama yake anataka kumlipia fidia ya kulisha maskini. Masuala ni kama haya. Kwanza, kulisha maskini ni wangapi? Pili, kiwango gani? Tatu, anaweza kumpa maskini mmoja tu kwa siku zote? Nne, kijana huyu hasali kwa miaka mingi na mpaka sasa katika huu ugonjwa ni mgumu, hataki kusali. Je, inafaa kwa huyu mama kumlipia hiyo fidia ya kulisha maskini au asilipe? Maana huyu mama amestaafu na pesa zenyewe anazopata si hivyo, ni za kupanga ili aweze kukidhi haja zake. Tunaomba jibu kwa haraka. Kwa hisaniani. Jawabu: kwa mujibu wa wenye ilmu, ikiwa kijana huyu ugonjwa wake hautarajiwi kupona na ni mwenye akili yake timamu, si mgonjwa wa akili, basi anapaswa alishie maskini mmoja kwa kila siku ambayo hawezi kufunga. Na kiwango ambacho anapewa maskini ni nusu pishi au ni vibaba viwili. Kwa vipimo vya sasa ni kilo 1, ikiwa ndio mchele unaotumika zaidi, kilo 1 na gramu 25. Yani ni akali kuliko kilo 1 na robo. Kilo 1 na gao tu linaweza kufikia kilo 1 na gramu 25, kwa sababu asli ilikuwa ni vibaba viwili vilipopimwa kwa kilo ikapatikana kilo 1 na kidogo, wakakisia kama ni gramu 25. Au anaweza kutoa thamani, lakini akitoa thamani inapendelewa azidishe, kwa vile sio asli. Asli ni kutoa chakula, lakini akitoa thamani anaambiwa aongeze. Kwa mfano hapa Omani, baadhi ya wenye ilmu wanasema toe riali na nusu kwa kila siku, na baadhi yao wanasema ni riali 2 bora. Na bila shaka kama mtu ana uwezo, kila akitoa zaidi ni bora kwake, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, faman tatawwa khairan fahuwa khairun lah, atakayejitolea zaidi basi ni bora kwake. Yani atakayejitolea akatoa kilichokuwa bora zaidi au kilichokuwa zaidi, itakuwa ni khairi zaidi kwake yeye. Na anaweza kumpa maskini mmoja, naam, kwa siku zote, lakini wenye ilmu wanasema asitoe kabla ya kufika siku ambayo analishia. Anaweza kutoa kwa kila siku itapofika, au kwa siku zilizopita anaweza kutoa, au anaweza kutoa zote kwa pamoja, lakini iwe mwezi ushamalizika. Kama anataka kutoa zote atoe mwisho wa mwezi, au anatoa kutoa kwa wiki iliyopita atoe za wiki, alafu wiki inayofuata ikimalizika atoe za wiki ile, namna hiyo. Kwa maana asitoe kabla ile siku ambayo analishia haikufika. Sasa ikiwa huyu mgonjwa hana uwezo, basi katika hali hii wanasema wenye ilmu anakuwa amesameheka mpaka pale atapopata uwezo, na huu wajibu wa kulishia hauhamii kwa watu wake wa familia, kwa maana haimlazimu mzazi wake kumtolea ikiwa yeye mwenyewe ni mkubwa na aslan yeye anatakiwa awe kajitegemea, lakini mgonjwa na hana uwezo, basi wazazi wake hawawajibiki, isipokuwa wakipenda wenyewe kumtolea sadaka, wakaona wamlishie kwa mali yao, basi hapana neno, wakifanya hivyo ni vizuri, lakini hawawajibiki ikiwa huyu mtoto hana uwezo wake mwenyewe wa kulishia na kuwa anasameheka mpaka pale atakapopata uwezo. Kwa hivyo mama huyu ikiwa uwezo wake ni watabu, na kwa vile yeye halazimiki aslan, hapana neno ikiwa hakumtolea, na huyu mtoto pia anakuwa anasameheka kama hakuwa na uwezo. Ama kuhusiana suala la sala, bila shaka sala ni katika nguzo za Uislamu na ni kosa kubwa kuiacha sala, na mtu kama hakutubia itakuwa ameshaangamia, waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo tunamnasihi huyu kijana atubie kwa Mwenyezi Mungu haraka kabla hajampita wakati wa toba, Na astaghfiru kwa Mwenyezi Mungu na asimamishe sala kama inavyopasa ili aweze kujiokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu asa akampa shifa na afya akiwa atamuomba kwa ikhlasi, na ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kwamba kupona kwake ndio bora kwake. Wallahu almusta'an wa huwa alhadi ila sawab, wallahu a'lam.